Maana ukienda tu mtu akisoma kwa haraka atasema ya hao walio na Roho Mtakatifu ndani yao, hao ndio wana wa Mungu, na atasema akiwa amenukuu mstari huu. So kwenye muktadha hapa azungumzii Roho Mtakatifu. Nataka uone kitu kwenye hili somo. Ndio kuna mahali nilisema hivi, muamini aliyesaliwa mara ya pili, Mungu amekusudia kwamba aongozwe na roho yake. Haleluya.
Amen.
Roho yake ndio inamuongoza yeye, mtu aliyesaliwa mara ya pili. So mtu aliyesaliwa mara ya pili anahitaji kuiamini roho yake zaidi. Kule mbeleni tutaona hivi, mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili akiona, nataka tuangalie roho iliyosaliwa mara ya pili ina nini? Uzima wa milele, si ni kweli? So mambo yanayopatikana kwenye roho iliyosaliwa mara ya pili yote ni mema. Tuko pamoja? So roho ambayo haijasaliwa mara ya pili imepepa mauti, ndani yake kuna uharibifu. Sasa wewe unashauriwa kuiamini roho yako ambayo imepepa uzima. Sasa mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili akiamini roho yake, ni nini kitafanyika? Atafanya uharibifu. Si kama mnanipata? Narudia. Roho ambayo imesaliwa mara ya pili imepepa uzima, imepepa wema wa Mungu. So unahitaji kuiamini, iwezi kukuongoza mautini. Ndio sababu Yesu anasema hatutaingia, yani hatutapatwa na mauti kamwe. Haleluya. So roho ambayo haijasaliwa mara ya pili iko kwenye mauti, iko kwenye uharibifu. So ikisalisha itasalisha nini? Mauti. So ikiua inasikia kuna amani. Mtu ambaye amesaliwa mara ya pili, yeye akikosea atasikia ndani yake kitu alichokifanya. Hata wewe, acha tuseme mfano, kuna kitu unataka kufanya au umeshafanya. Aliyesaliwa mara ya pili atasikia ndani yake kuna kitu kinamwambia this is not right. Hii sio njia nzuri ambayo ungefanya. Umeongelesha mtu lakini baadaye unaanza kusikia haukumuongelesha kwa njia ambayo inastahili. Si kuwa mnasikia hivyo? So mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili, roho yake hata akikuongelesha vibaya hasikii vibaya, yani kwake yeye ana amani. Akiua, akifanya mabaya, kuna amani ndani yake. Hakuna mahali anasikia vibaya. Sasa mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili akiamini roho yake, roho yake itafanya uharibifu zaidi. Ndio mara mingi unaona mtu anafanya mambo mengi mabaya sana, kwa sababu anajaribu kuamini roho yake ambayo inasalisha mauti. Haleluya. Ndio sababu familia ambazo zimezunguka watu kama hawa zitajaribu kuleta elimu ambayo huyu mtu atafundishwa nafsi yake kupokea elimu fulani. Hiyo elimu itakuwa inamzuia yeye asiamini roho yake ambayo inasalisha mauti. Haleluya. Tulisema hivi, mtu ambaye hachaamini Injili, ukimuongoza anaongozwa kupitia nafsi yake. Haleluya. Lakini sisi tuliosaliwa mara ya pili tukiongozwa, tunaongozwa kutokea wapi? Kwenye roho zetu. So maongozi yetu yako ndani, maongozi ya mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili yanatokea nje. Haleluya. Hata Mungu akimuongoza mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili, itabidi alete mifano, vitu ambavyo anajua. Haleluya. Haleluya. Utasikia anakuambia nimeota ndoto, nimeona maono, na hajasaliwa mara ya pili. Utasikia akikwambia nimeona malaika amenitokea. Kwa sababu hawezi akapokea mambo ya rohoni. Sasa huyu anasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa roho ambayo inazungumziwa hapa ni roho iliyosaliwa mara ya pili, roho ya uzao mpya, roho iliyopepa uzima. Haleluya. Ndio sababu 15 anasema kwa kuwa hamkupokea roho wa utumwa iletayo hofu. Haleluya. Alafu anasema bali mlipokea roho ya kufanywa wana. So roho ya namba 14 inaitwa roho ya kufanywa wana. Haleluya. Ni roho ya kufanywa wana ambayo kwa hiyo twalia Abba, yani Baba. Haleluya.
Haya, mtu atakuuliza, kwa kuwa hamkupokea roho wa utumwa aletayo hofu, anatokea wapi? Huyo tunaona mfano kwa Adamu. Adamu alipokea roho ifanyayo nini? Iletayo utumwa. Adamu alipokea roho wa utumwa iletayo hofu. Haleluya. Ukijifunza kwa Adamu, si mnaona vile aliokopa. Wakati anaona Mungu, hofu ikamwingia. Mungu anakuja kwenye bustani, hofu inamwingia, anakimbia, anaenda kujificha. Mnaelewa? So Adamu alifanya nini? Alipokea roho ya utumwa iletao nini? Hofu. Sasa kwa sababu sisi, mwandishi anasema kwa sababu sisi tumeamini, tumesaliwa mara ya pili, tumepokea roho ambayo ni ya uzao mpya. Haleluya. Tumepokea roho wa kufanywa wana. Haleluya. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Anaposema mlipokea roho ya kufanywa wana, hamaanishi Roho Mtakatifu. Hamaanishi Roho Mtakatifu. Anamaanisha roho yenye anazungumzia mstari wa 14 kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Namba 16. Namba 16, Roho mwenyewe. Sasa hapa ameruka, anazungumzia Roho Mtakatifu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ambazo tunaziona mstari wa 14. Roho wa kufanywa wana. Haleluya. Haleluya. Tulisema Roho Mtakatifu akija ndani yako anakuja na ushuhuda wa ndani. Haleluya. Haleluya. Sasa Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sasa kitu cha kwanza, roho yako iliyosaliwa mara ya pili inakushuhudia ndani yako wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu, anapea witness, anakubaliana ndani yako. So kunakuwa na ushuhuda pacha, joint witness, ushuhuda wa pamoja. Haleluya. So cha kwanza kukushuhudia ni roho yako iliyosaliwa mara ya pili kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. So Roho Mtakatifu anapea witness kwa hicho kwamba anachokisema roho yako ni cha kweli. Haleluya. Haleluya. Alafu anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithio wa Mungu, tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja na ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. Sasa tumepokea roho wa kufanywa wana. Roho huyo ni roho wa uzao mpya. Haleluya. So Romans chapter 8 verse 14 mpaka verse 16 anazungumzia roho mbili, azungumzii moja. Ukianza kusema 14 ni Roho Mtakatifu, 15 ni Roho Mtakatifu, 16 ni Roho 15, 14, 15, 16 kwamba ni Roho yule mmoja, Roho Mtakatifu. Basi hata kuelezea hayo maandiko utafika mahali alafu itakonga mwamba utakapokuwa ukipanua maandiko kwa upamoja. Haleluya. So hapa 14 ni roho mpya, yani ule roho wa uzao mpya aliyepepa uzima ndani yake. Haleluya. The regenerated spirit, roho aliyesaliwa kutokana na ufufuo wa nani? Wa Kristo. So tunaongozwa na roho. Unajua anaposema roho wa, maana yake ni kitu ambacho kimetokana na mahali fulani. Haleluya. Roho wa, maana yake kimetokana na kitu fulani. Roho wa ametokea mahali fulani. Haleluya. Haleluya. Wacha niangalie kitu hapa. Wacha tuendelee. Nilisema tutachambua sana kule mbele. Lakini kile nilikuwa nataka uone kwamba tumepokea roho wa kufanywa wana ambaye anatuongoza. Haleluya. Ambaye anatuongoza. So hawezi akatuongoza katika mauti kwa sababu amekaliwa na uzima wa milele ndani yake. Haleluya. So kuna Ushuhuda pacha ambaye huyu roho wakiwa pamoja na Roho Mtakatifu wanashuhudia ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu narudia kusema hivi. Mungu hakukuumba ati kila siku akwambia leo usiende kazi, leo nafikiria utakula, leo ni vyema mkule samaki. Leo nafikiria mkule nyama ya nguruwe. Hayo si kitu Mungu alikusudia afanye ndani yako. Amekupa maongozi. Kukupa maongozi manake roho wa uzao mpya tayari amepepa maongozi ya Mungu, anajua cha kufanya. Haleluya. Wewe ndio unakosa cha kufanya kwa sababu nafsi yako bado haijaelimishwa. Iwezi ikasikia kinachotoka kwenye roho wa uzao mpya. Ndio sababu muamini anafika mahali anajiuliza, sasa nimefika mwisho, nimefika kwenye kona, sasa sijui nifanye nini. Ni kwa sababu hawezi akatafsiri kila ambacho roho wake anamuongoza. Haleluya. So ni vibaya muamini kusema nimefika mwisho, sasa hapa sijui vile kutakuwa. Maana kwenye hiyo hali tayari kuna maongozi ya Mungu. Kwenye roho kuna maongozi Mungu ameachilia, lakini wewe unakosa kufahamu kwa sababu nafsi yako haina ufahamu wa neno la Mungu kwa undani. Haleluya. Mark chapter 6 verse 2. Note, Mark chapter 2 verse 6. Nafanya vice versa. 2:6. Hayo mambo tutayaona kule mbeleni kwa undani sana. 6 2:6. Tunaweza kutusomea? Nataka kusoma mpaka verse 8.
Marko 2:6 anasema hivi: na baadhi ya waandishi walikuwako
Hata hapa nataka tuwe makini na unifuatilie kwa utaratibu. Haya, na baadhi ya waandishi walikuwako.
huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao.
Ngoja. So tunaona kwamba tunaona aje ya, kuna mahali ambapo Yesu alikuweko akifundisha. Haleluya. Nataka kunifuatilia kwa makini tafadhali, respond amen. Haleluya. Yesu alikuwa anafundisha mahali, na alipokuwa anafundisha kulikuweko na baadhi ya waandishi. Haleluya. Sasa chukulia mfano, ni mimi Yesu ninafundisha, lakini katikati yetu kuna kina nani? Baadhi, si wote, sawa, baadhi ya waandishi kwenye mkutano wa Yesu, kwenye mafundisho. So walikuwa kwenye kusanyiko la Yesu mahali ambapo alikuwepo. Haya. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni. Sasa ona, nataka kuangalia. Kuna siku tulisema hapa, nikitaka kujua unaamini, mimi nikitaka kujua wewe unaamini Injili, nitajua kupitia maneno yako. Haleluya. Nikitaka kujua hauchaamini Injili, najua kutumia maneno yako ambayo mwenyewe utayasema. Haleluya. Lakini hapa nataka kuone kitu ambacho wengi huwa hatuwezi tukafanya. Wengi hatuwezi. Yaani wengi hatujafikia hicho kiwango cha kufanya kile Yesu alifanya. Tuko pamoja? Wengi, nikitaka kujua Matthew anitaki, nitamjua kwenye maneno yake. Si tuko pamoja? Lakini nataka tufikie mahali naweza nikajua Matthew anitaki pasipo yeye kutamka. Si kama tunapata. Eh? So unajua unaweza kuwa uko kwa huu mkutano lakini unaupinga. Si ni kweli? Tutajuaje? Sicho ndio kisungumkuti. So wengi tukitaka kujua unapinga, tunaweza ipua hoja. Hoja ikiipuka, namna utakavyochangia. Oh. Kumbe jamaa alikuwa ameketi hapa, kumbe si wakwe, ama ameketi hapa, kumbe anapinga mafundisho haya. Lakini kama umenyamaza hapo, tukisema yes, wewe unasema amen. Lakini tunaona mdomo, lakini unachofikiri sisi hatujui. Haleluya. Sasa waandishi walikuwa kwenye mkutano wa nani? Wameketi. Walikuwa wanafanyaje?
Ni kitu gani kilisababisha waandishi wafikiri? Sema mafundisho. Kama Yesu hajafundisha hawakuwa wanafikiri, lakini kwa sababu wanasikia fundisho la Kristo, fundisho likaibua wao kuweza kufikiri. Haleluya. So walikuwa na hoja ambazo ilikuwa kwenye fikra zao. So kila mtu akawa ana maswali, lakini hasemi, hatamki, ametulia tu, anafikiri mambo gani haya? Awezaje mtu kama huyu kufanya mambo kama haya? Lakini amefanya nini? Mdomo haisunguki, macho ndio anakukotolea. Na ukitaka kujua kwamba yuko kinyume chako, he smile pia, ana smile. Wakati yes, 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 injili inasonga mbele, anacheka. Wewe unafikiria tuko pamoja? Kumbe hatuko pa. Sikia sasa. Wakifikiri, walikuwa wanafikiri wapi? Mioyoni mwao. Namba 7 inasemaje?
Na mstari wa 7, mbona huyu anasema hivi?
So ngoja. Walikuwa wanafikiri nini?
Mbona huyu anasema hivi?
Unaelewa Miss Smoker? Walikuwa wanafikiri, wametulia, ona wametulia tu. Lakini wanasemaje ndani ya mioyo yao? Mbona huyu
Anasema hivi?
Mbona huyu anasema? So Yesu anafundisha, lakini jamaa wameketi hapo wanasema moyoni, mbona huyu anasema hivi?
Anasema anakufuru.
Ngoja kwanza. Wanasemaje?
Anakufuru.
Anakufuru. So kila Yesu anafundisha, lakini kuna wengine wameketi hapo wanasema mbona anasema hivi? Huyu jamaa anakufuru huyu. Haleluya. Anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
So walikuwa wanafikiri nini?
Nani
Ni nani awezaye
kusamehe dhambi?
isipokuwa, iko wapi? Isipokuwa nani? Mmoja ndiye. Ni kwa nini walisema hivi? Kwa sababu verse 5 anasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Haleluya. So kwa sababu tu Yesu ako kwenye mkutano, ndugu wakaleta, nafikiri ni wakati mtu aliteremshwa ama ni wapi? Ya, wakati walileta mtu ambaye amepooza. So Yesu akasimama kwenye mkutano. Alipoona imani ya waliomleta akasimama. So manake akaacha kwanza kufundisha, amshughulikie mgonjwa. Haleluya. Na akasemaje?
Anasema hivi, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao.
Yes.
Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
Yes. So number 5, Yesu alisema umesamehewa dhambi zako. So hao waliposikia umesamehewa dhambi zako, kikatinda. Wakajiuliza maswali. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Haleluya. Hizi dini ziko leo ama haziko? Kuna watu ambao hawaamini Kristo lakini wanaamini Mungu. Kwa pamoja. Ikifika kwa Yesu kimetinda, lakini ukiwahubiria Mungu anasamehe, wanakubali. Tuko pamoja. Na Yesu anasema yeye ndiye nini? Ndiye ile njia ya kweli. So ukitaka uzima unamwamini nani? Yesu Kristo. So usipomwamini Kristo, nataka tuelewane. Wakati injili inafundishwa, Yesu amesema yeye ndiye njia, kweli na uzima. So ukitaka uzima, wakati injili inahubiriwa kumhusu nani? Kristo. Unahitaji kumwamini nani? Kristo. Alafu unapokea nini? Uzima. Haleluya. So kinyume cha injili, yani tuseme injili inahubiriwa alafu ukakataa kuamini. Maana kile hawa wanasema, number 1, hawakubaliani na Kristo kwamba anaweza akasamehe dhambi. Haleluya. Sawa, namaanisha Yesu hana uwezo wa kusamehe dhambi.
So tukija tukakuhubiria Kristo kwamba aliichukua dhambi yako, elewa hapa Yesu achaenda msalabani, ndio hizo tenses zinatumika hivi. Sasa tukakuhubiria kwamba Yesu amechukua dhambi zako, ukasema Yesu anawezaje kuchukua dhambi zangu isipokuwa Mungu? Haleluya. Hiyo inaitwa ni kufuru. Haleluya. So kufuru ni kwamba umekataa kila ambacho ama umekataa dhabihu ambayo imetokana na nani? Na Kristo. Haleluya. So unahesabiwa kwamba umekufuru. Na hapo ndio hakuna msamaha. Kama maanake hujapokea msamaha, hata ukifa kwenye mwili kule mbeleni kwenye unaenda wembe ni ule ule. Haleluya. Haleluya. So kukufuru si kutenda dhambi nyingi zenye unajua tu ni dhambi alafu unafanya. Mimi najua kukufuru tuliambiwa ukifanya dhambi yenye unajua ni dhambi ukaifanya umekufuru. Tukaambiwa pia dhambi ya mazoea mazoea ni kukufuru. Si tuliambiwa hivyo? Lakini kukufuru ni kukatana na kile ambacho Kristo amefanya nini? Anafanya. Hapa wanasema hivi, hapa wanasema ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu. Haleluya. Naelewa Yesu, nataka unielewe vizuri. Yesu mahali popote alipokuwa akifanya huduma alikuwa akielekeza watu kwenye ufufuo wake na kile atakachofanya baada ya ufufuo. Haleluya. So watu walikuwa waone ufufuo wa Kristo na kile ambacho atafanya. Maana ni katika ufufuo wake basi Yesu atawasamehe watu dhambi. Haleluya. So tunaweza tukasema waandishi hawa walipinga ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya. Walikuwa wanapinga ufufuo wa Kristo. Na kweli kuna watu walipinga hata wakati ule. Watu wakaungana nini na nini, msiseme jamaa kafufuka, semeni jamaa kaibiwa tu na wanafunzi wake. Haleluya. Haya. Tuendelee. Number 8. So baada hawa wanafikiri na walikuwa wanafikiri ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu. Haya, namba 8 inasemaje?
Mara Yesu akafahamu rohoni mwake,
Mara, yani mara hiyo hiyo. Yaani haikuchukua step step ati wafikiri sana. Walipofikiri mara hiyo Yesu akafanyaje?
akafahamu rohoni mwake.
Ngoja. Yesu akafahamu wapi? Yesu akafahamu wapi? So kwa sababu hawa jamaa, ona, hawa jamaa hawajasema maneno, wanafikiri kimya kimya. So Yesu alitumia nini kufahamu wanachofikiri? Ushahidi wa ndani unaopatikana wapi? Kwenye roho yake. Haleluya. Simekaa sawa? Yesu ametumia ushahidi wa ndani kujua kwamba hawa jamaa, nataka uelewe, anaposema Yesu akafahamu rohoni mwake, haina maana Roho Mtakatifu akamfunulia Yesu akamwambia hivi ndivyo wanavyofikiri. Haleluya. Ndio sababu narudia sister, amini sana roho yako iliyozaliwa mara ya pili imebeba mambo makubwa. Ukijifunza roho yako iliyozaliwa mara ya pili, Bwana, au utaona kumbe wewe si mtu wa viwango vya chini. Shida yetu ona, kwa sababu hatujafundishwa kwenye mkutano kama huu. Tulikuwa tunaomba, tulifundishwa kitambo kuomba hivi. Wakati kanisa watu wamekuja kanisa la Wakeni, hata wengine wanakanga tu hapo. Nyunyiza damu ya Yesu kwa kila mmoja. Damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, ili apate kusema ni nani yako ndani yenu lakini yako kinyume chenu. So nyinyi siku zote mnangojea nani? Roho atafunua. Alafu kaenda kuota ndoto. Unaenda tu unaota ndoto zako za kushiba na mawazo mengi ambayo unawasia watu kanisani mabaya. Unaona kumbe Matthew, yani unaona Matthew amekuja kwenye ibada, akakuta watu wanafakia madhabahu, akapiga wadada, akamwambia hata hamna akili, mnafanya nini hii? Akaanza kutembea kanisani, kwenye alikuwa anatembea uchafu ulikuwa unaonekana nyuma. Kumbe Matthew ako kinyume na kanisa. So tayari kwa sababu ya ndoto tunasema Roho ameleta ufunuo. Kumbe kuna watu miongoni mwetu hawatutakii mema. Haleluya. Yesu hakungojea aenda aote ndoto yajua jamaa, maana kuna mambo nahitaji saa hiyo hiyo, si ni kweli? Yeah. Hebu jiulize, uko mahali kuna hatari, utangojea uende kuota? Maana hiyo hatari kunawezekana itakuangamiza hiyo siku, si ni kweli?
Sasa shida tunatembea tukisema nangojea Roho Mtakatifu aniambie hapa panastahili kukaa ama hapafai. Ndio sababu watu wanaenda kanisani wanasema kanisa yenye ninaenda nangojea, ninapoenda kukaa naangalia, so ninangojea Roho Mtakatifu nisikie akinishikashika kwa mabega huku akiniambia hapa kwenye huko hapastahili. Haleluya. So unaomba Roho nifunulie, hilo kanisa ni la kweli, hilo kanisa liko sawa kweli. So wewe unangojea nani? Roho. Lakini cha kweli, roho iliyozaliwa mara ya pili imepepa ushahidi, imepepa ukweli wa kila kitu, kwa sababu hauna uwezo, hujafundishwa kuiamini roho yako, unangojea Roho Mtakatifu afanye nini? Aseme. Haleluya, haleluya. Sasa mara Yesu akafahamu rohoni mwake, alifahamu nini? Kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Sasa kufikiri ni wapi? Kufikiri ni wapi?
Nafsini.
Kufahamu, Yesu alifahamu wapi? Rohoni. So Yesu kutumia roho, yani kupitia roho wake, not Roho Mtakatifu, alifahamu nafsi za hawa waandishi kwamba wanafikiri hivyo. Haleluya. Wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Haleluya. Mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Jamani, wewe unataka kuniambia ukifika hapo hautakuwa unasikia raha? Eh? Sister Carlos, unasikia raha? Yaani uhitaji kwenda mahali ukae na watu alafu urudi kulala usingizi wote ndoto, Mungu ati anakuambia unajua wenye mlikuwa mmekaa na wao hawakuwa watu wazuri. Sasa swali, wewe Mungu usingeniambia saa ile kama wangenipea sumu nife, au unakuja late? Maana by the way, kukua kwenye mahali alafu uambiwe baadaye, huoni hiyo ni late? Huoni ujumbe umechelewa? Hadi baada ya kusafiri ndio unaniambia ujue hilo gari lilikuwa limetargetiwa kuangamia watu ukiwa miongoni mwao. Sasa kwa nini uniambie the late hours? So ungeniambia saa ile kwamba hii safari ina hatari mbele. Haleluya. Haleluya. By the way, hili somo ni nzuri, utagundua kitu kwamba ushahidi wa ndani unapokuja ndani ya mtu. Mfano, tuseme kuna hatari mbele. Ushahidi wa ndani utakuonyesha hatari iliyo mbele. Haleluya. Lakini hauna uamuzi. Hautakuamulia cha kufanya. Wewe ndio unafaa uamue cha kufanya. Haleluya. Baada ya kuwa umeambiwa kuna hatari. So yeye hatakwambia nenda ama usiende. Wewe ndio unafaa uamue either utaenda ama hautaenda. Haleluya. So Mungu afanyii watu maamuzi. Yeye anakuonyesha kinachostahili wewe mwenyewe ukubaliana ama usikubaliane. Haleluya. Sasa tuangalie hao waandishi walikuwa wameketi na wanamsikiliza nani? Yesu Kristo. Haleluya. So Yesu alikuwa anafundisha na hao waandishi walikuwa wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Haya, moyo, andika hivi, moyo wa mwanadamu pia unafanya kazi ya kufikiri. Kuna mic yenye iko on hiyo. Andika kwamba moyo wa mwanadamu pia unafanya kazi ya kufikiri. Kuna somo tutakuja kujifundisha kitambo kwamba moyo ni kiini cha uzalishaji. Moyo ni kiini cha uzalishaji. Haleluya. Lakini tutakuja kujifunza wakati mwingine. Ndio uone upana wa moyo. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati niliuliza mtumishi kitambo sana tukiwa Kangemi kwamba naomba unifundishe. Hiyo lilikuwa specific maana nilikuwa na shida. Na najua watu wengi wana shida kwa hiyo eneo. Sasa nilikuwa namwambia Mungu, naona kuna Biblia inazungumzia nafsi, inazungumzia roho, nafsi na mwili. So naomba fundisho, nataka kujua nini maana ya roho. Maana hapa asemi roho, akisema roho, nafsi na mwili, azungumzii Roho Mtakatifu. Haleluya. So nataka kujua roho, nafsi na mwili, how they coordinate, wanafanyaje kazi? Kila kimoja kimoja kinafanya nini? Haleluya. Lakini nakumbuka kwamba sikuwahi pata hilo fundisho na mpaka leo ndio Bwana akanijalia. Haleluya. So sijafundishwa na Roho bali nimefundishwa na watu ambao wanajua. Tuko pamoja? Sikufundishwa na Roho Mtakatifu. Ama tuseme Roho Mtakatifu amenifundisha akitumia nini? Watu ambao tayari wanajua. So sikulala ndoto na akanionyesha niseme basi leo Bwana kaota ndoto kafundishwa hapa. Kuna mtu alifundisha kitambo mambo ambayo Roho anafundisha kanisa. Na baadhi ya mambo ambayo mtu huyo alifundisha hivi. Nitataja kimoja. Wewe muamini ati ukienda, wewe muamini ukienda kwenye barabara kanunua mahindi ukaanza kutembea ukikula, Roho Mtakatifu anasema si jambo nzuri sana. So alifundisha mambo mengi sana. Ningepata noti zangu za kitambo, nafikiria alifundisha mara ya kwanza, akachukua muda kama mwaka tena akakuja akafundisha, na mimi nikajua amerudia the same same fundisho. So kuna vitu kadhaa vilivyo yaani si ni kukosa adabu, si ni kufanya nini. So unaelewa?
Roho anakwazika ukikula mahindi kwa barabara.
Roho anakwazika. Haleluya. Sasa kama unasikia njaa, iwe mahindi, nimetumia tu mahindi ya mfano, lakini iwe ni ndizi, kaenda pale kanunua tunakula barabarani, no, no, no. So anatarajia ukinunua mahindi, ndizi uende wapi? Kwa nyumba.
Hii ni mtu afurahishi na kitu, alafu anakuja kuambia Roho ndio afurahishi. Maybe yeye mwenyewe ndio afurahishi na watu kukula vitu kwa
Yes. Na hicho ndio kitu ambacho usitumie kwamba, maana nakumbuka, wacha niwaambie vizuri vile alisema. Nakumbuka vizuri vile alisema hivi. Usiku wa katikati ya usiku, Roho akamwamusha. Alipomwamusha na akamshauri aketi mezani, kitabu na kalamu, na akaanza kumpa mambo haya. Yalikuwa zaidi ya mambo 10. Haikupika, sidhani kama ilifika 15, lakini ilikuwa 10, 11 pale to 12. Nikipata hicho kitabu, nilikuwa kitabu kubwa sana, sijui kama nilitupa. Kulikuwa na mambo mengi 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 mengi, ilifundishwa mambo concerning tu, yaani hii mambo imekuzunguka wewe.